Elewa kwamba thamani yako inatengenezwa na watu wengine. Ukiwa ni mtoto, basi jaribu sana kuheshimu wazazi wako. Lakini sio wazazi wako tu, hata wazazi wa mwenza wako kama tayari una mwenza, wazazi wa mke wako ama wazazi wa mume wako, kwa sababu bila ya wao usingekuwa hivyo ulivyo. Usingekuwa ni mwenye kujivunia ndoa njema kama wazazi wasingekuwa wanamlea vyema yule ambaye ni mwenza wako na anakupa utulivu katika maisha yako. Wapo wale wazazi ambao wakati mwingine kila ukiangalia wanakuwa ni watu ambao wanaingilia sana ndoa zenu na wanawanyima amani ama wanakunyima amani kwa sababu tu umeoa ama umeolewa na mtoto wao. Kuwa na subira, hebu chukulia wale ni wazazi wako. Kwa hiyo ikiwa wazazi wako kuna level fulani ya treatment ambayo unakuwa unawapa, ya heshima ambayo unakuwa unawapa, basi mheshimu na mzazi wa mwenzako hata kama atakukosea, kwa sababu tu amekuletea tulizo la moyo wako. Lakini pia tukirudi pale ambapo tumesema kwamba heshima yako inatengenezwa na watu wengine baada ya wewe kuweka heshima kwao. Ukiwaheshimu watu basi lazima na wewe utaheshimiwa, ingawa si kila anayeheshimiwa huwa naye anarudisha heshima. Wanadamu tuko ambao tuna tabia ya kisokorokwinyo, kuharibu pale ambapo tunapewa faraja, kuvuruga pale ambapo tunathaminiwa, na kumwaga matope pale ambapo tumesafishiwa, ili tu tuishi vizuri kwenye maisha yetu. Kwa hiyo hata katika wale wazazi ambao unawaheshimu, katika heshima ambayo wewe unawapa, ikiwa ni wazazi wa mwenzi wako, wapo ambao wana roho mbaya. Kila ukitengeneza aina yoyote ile ya heshima, ukitengeneza aina yoyote ya maelewano mazuri, wao watakuharibia tu. Wao wataleta nuksi zao tu katika maisha ambayo mnaishi. Watataka kuicontrol nyumba yako, inaeleweka, lakini vaa subira na tumia akili nyingi sana katika kulikabili jambo hilo, kwa sababu kama unawezana na mwenzako, kama unapendana na mwenzako, hakuna haja ya kumpa mtu mwingine nafasi kuharibu nyumba yenu. Inawezekana tayari mmeshapata riziki ya watoto. Kwa nini muweke watoto katika hali ngumu ya maisha yao? Kwa sababu tu kuna watu fulani wanaingilia ndoa yenu, kuna wakwe ama kuna mashemeji na mawifi wanaingilia ndoa yenu. Hapana, usikubali hilo. Jitahidi sana kadri ya uwezo wako kumwomba Mungu akufanyie wepesi katika kila vikwazo na mitihani inayokuja katika ndoa yako, kwa sababu siku zote wanadamu hawatoacha kuwa na chokochoko kwenye maisha ya mwanadamu mwenzao. Ni kweli unapitia magumu, lakini ukivaa subira na kumweka Mungu mbele, naamini kuna wakati Mungu atakupigania, atakufanya wewe kuwa ni mshindi, na wale ambao walikuwa wanakupiga vita basi watashindwa ama watabadilika na kuwa watu wema katika maisha yako wewe.